Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na LADYNAA. Komenti za waja isee zimekuwa ni nyingi mno. Naona kadri muda unavyozidi kwenda komenti zinazidi kuongezeka hapa kwa LADYNAA. LADYNAA bwana, siku ya jana niweza kukuletea story kwamba bwana LADYNAA sasa hivi ameanza kutumia yale makombora ya zamani, yale mabomu ya zamani ambayo alikuwa nayo ameyahifadhi kwa ajili ya kumlipua Zari Boss Lady. So sasa hivi LADYNAA naona ameanza kuyatumia yale mabomu bwana. Na jana nikaweza kukuletea kwamba ameweza kumvaa mume wa Zari Boss Lady na kutoa zile document pamoja na vyeti mbalimbali vya ndoa ya kwanza ya mume wa Zari Boss Lady. Mwanamke ambaye anaishi Marekani aliweza kujitokeza kipindi cha nyuma kwamba yeye ndio alikuwa mke halali wa Shakib, mume wa Zari Boss Lady. So lakini Zari alikataa akasema sio kweli, walikuwa tu ni wapenzi na hicho cheti cha ndoa kilitengenezwa tu kwa magumashi ili Shakibu aweze kwenda kuishi Marekani na huyo mwanamke. Kwa hiyo sio cheti halali, hawakufunga ndoa ila kilitengenezwa tu. So LADYNAA ameanza kutumia haya makombora kumuaibisha na kumuumbua Zari Boss Lady kwa kumwambia kwamba jamani Shakibu, ukishamaliza dili lako na huyo Kigagura, hebu tafadhali rudi kwa mke wako kwa sababu anakusubiria. Anasema huyo ndo mke wako wa ndoa. Ukimaliza kilichokupeleka kwa Bi Tukinao, rudi kwa mke wako abeg. Comment za waja ndo zimekuwa ni nyingi. Huyu akaja akasema kwamba ambia wale hawajui hii story, this lady yuko na mtoto na kwamba this lady yuko na mtoto na Zari Boss Lady, kwamba na mume wa Zari Boss Lady, na Zari pia analijua hilo na familia yake pia nzima inalijua hilo. Hawakuwa wameoana ila wako na mtoto, na yeye ndio maana Zari Boss Lady alimuishi Happy Father's Day ile siku ya Father's Day. Mwingine pia akaja akasema kwamba sasa mbona unamuingiza huyo dada kwenye maugomvi yenu jamani? Huyo ni mke wa mtu kaolewa na watoto, ana watoto wanne. Unafikiri mume wake akiona hii atafurahi? Dili na Zari Boss Lady bwana, achana na Shakib. Huyu akaja akasema huyu dada kama kachanganyikiwa, fakti za Zari Boss Lady zinamfanya awe chizi aisee. Imagine huyu kuna kitu alitaka kumfanyia Zari Boss Lady lakini hakufanikiwa, ndio maana roho yake inauma. Kwa sababu kwamba imekuwa kama kafanyiwa alibadili ya Mbayana, kwamba rasasi imeanza kumuumbua. Kwa sababu kwamba anatatarika, utasema mahindi ya popcorn. Mwenzie anamjibu kwa action, yeye anatuletea mambo yasiyotuhusu. Hawa ndio wale wachawi wenyewe, kasoro kupaa tu na ungo. Huyu akaja akasema yani kawa kama chizi yani. Anasema kweli sio shabiki wa mambo, kwamba kweli sio shabiki wa mambo haya, but naona huyu anakuwa chizi kwa kweli. Kwa sababu kwamba huu ni ujinga wa wanawake, unakuwa na urafiki wa uongo, mkigombana mnatoleana siri zenu zote. Ndio maana mimi sitaki marafiki. Yeye akaja akasema ndugu yangu, hili ni tatizo kubwa mno. Yeye akaja akasema ni balaa, ila wanawake wengi tunapenda sana kudisi maisha ya mtu, maana halisi ni kuchagua. Mwingine pia akaja kwamba ila wanawake wengi tunapenda sana kudisi maisha ya mtu, maana kuishi ni kuchagua. Pia akaja akasema kwamba a friend who turned to be a hater. Anasema kwamba kiukweli huyu mtu toka mwanzo nadhani alikuwa na mhate Zari. Mwingine pia akaja akasema kwamba mbona umeanza kuposti all this story. Anasema kwamba wakati tayari tunaijua, leta kitu kipya bwana. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba yani wewe utakuwa na matatizo ya akili. Da. Sasa yani kiutu uzima tu ugomvi unagombana na mtu mwingine alafu unakuja kuweka watu ambao hawahusiki hapo ili uweje sasa wewe LADYNAA? Kiukweli hata matineja wamekupita akili. Wewe unatakiwa kabisa ufunguliwe mashtaka, maana haya ambayo unayafanya ni family attack on social media which is not okay. Wewe sio mtu mzuri hata kidogo. Yaani unaonesha wazi kuwa wewe ni hasidi. Mwingine pia akaja akasema kwamba tatizo lake ni mshamba na ni mjinga, na sidhani kama kuna mtu atakubali kufanya naye kazi. Ni kama alipanga kufanya haya yote na ajioneshe Kwamba ni kama alipanga afanya haya yote na ajioneshe vile akili zake zilivyo. Anashindana na mtu ambaye hata amfikii kwa chochote. Hata akiambiwa afanye plastic surgery siwezi, still hawezi hata kukua kama Zari Boss Lady. Anajiaibisha tu. Angetumia muda wake kutumia kwamba angetumia muda wake anaotumia kupromosha mafaili ya zamani kuimprove maisha yake. Anasema lakini pia ni fundisho tu kwamba next time wasanii wengine waangalie watu wa kudili nao, sio kama huyu. Huyu akaja akasema pia, akaja akasemaje huyu? Anasema miaka mingi alikuwa anamtaka Papa. Reason she was always close to Zari Boss Lady, hoping she would get him after her sister has been used. Anasema lakini akashindwa hilo. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba Zari angechelewa kidogo kuachana naye, na hisi alikuwa na mipango ya kumuumiza Zari. Maana hii ni zaidi ya uuaji. Kwa roho hii huyu dada alikuwa na nia mbaya mno na Zari Boss Lady hapo baadaye. Kwanza kwa ugomvi gani hasa mpaka uyatoe yote haya? Wewe dada ulikuwa una plani mbaya mno na Zari Boss Lady. Hapa kwamba hapa baadaye Mungu akamwepusha Zari Boss Lady. Okay, lakini akaonyesha kwamba hapo baadaye. Huyu akaja akasema ukimaliza uandae harambee ya mchango tukuchangie uende South Africa kwenye surgery my dear. Kumbe na wewe unatamani ila pesa ndo huna, msumbufu wewe. Huyu akaja akasema nimependa eti pesa sumbufu. Huyu akaja akasema sasa why South Africa? Why South Africa? Anasema kwamba kwa nini asiende kufanya huko huko UK? Kwa sababu kwamba ndo mwenyewe alisema kwamba anataka kwenda kufanya surgery South Africa.